Vyombo mbalimbali vya nchini Zambia vimeripoti kwamba mahakama kuu ya nchi hiyo imewahukumu kifungo cha miaka 2 jela wanaume wawili. Wa kwanza ni Leonard Phiri, raia wa taifa la Zambia, na Justin Mabulesse Kandunde, raia wa Msumbiji, kwa kile kilichodaiwa kuwa ni kosa la kujaribu kumloga rais wa Zambia ndugu Hakainde Hichilema kwa lengo la kumuua. Wanaume hao wawili walitiwa hatiani chini ya sheria ya uchawi, ambapo wote walikamatwa tangu Disemba 2024 wakiwa na vifaa vya kienyeji, yaani kinyonga akiwa hai pamoja na vifaa vingine vya kichawi. Hakimu Faini Mayambu amesema washtakiwa hawakuwa maadui wa rais pekee, bali pia maadui wa wananchi wote wa taifa la Zambia. Kesi hiyo imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu zaidi kutokana na kwamba ndio mara ya kwanza nchini humo mtu kushtakiwa kwa jaribio la kumloga rais, ambapo hati za mashtaka zimeonyesha kuwa wawili hao walipewa kazi hiyo na mbunge wa zamani wa Zambia. Ingawa wawili hao wanajitetea kwamba wao ni waganga wa jadi, mahakama iliwatia hatiani kwa makosa mawili chini ya sheria ya ulozi, ambapo katika maelekezo yake hakimu alifafanua kuwa washtakiwa wawili walikiri kumiliki dawa hizo, na Phiri akaeleza kwamba mkia wa kinyonga ukidungwa na kutumika kwenye matambiko unaweza kusababisha kifo ndani ya siku 5. Ebana, watu nadhani sasa hivi wameamua kutumia njia za asili kufanikisha mambo yao mbalimbali. Hii ni moja ya habari ambayo kiukweli inachekesha, lakini pia inahuzunisha ndani yake na ina funzo kubwa sana kwamba inawezekana kuna vita kubwa inayoendelea hapa barani Afrika katika kiti kile cha urais ama nafasi mbalimbali, kwa sababu imani za kishirikina zimechukua nafasi kubwa kuliko hali isiyokuwa ya kawaida.